Story ya msanii Bahati ambayo pia imekuwa katika social media for a few months, ambayo pia iliweza kuteka new twist mpaka ikaenda elekea upande wa DNA, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi walikuwa wakifollow pale katika social media. Bahati akiwa katika local radio fulani kule Ukambani aliweza tu kuweza kuexpose vitu fulani ambazo pia watu wengi tu zaidi wameweza kushangazwa nazo, ambazo pia zimeweza kumfanya tu mtu ambaye pia alikuwa biological mother wa kwake kuweza kurespond katika issue nzima. Kumbuke msanii Bahati aliweza kusema tu ya kwamba DNA waliofanya tu iliweza kusema tu ya kwamba yeye si mama yake, na pia akaweza kudai ya kwamba huenda labda yeye ama Bahati aliweza kulipa tu watu ama madaktari waweze kusema yeye sio mama yake kabisa, akisema tu ya kwamba baada tu ya hiyo DNA alikuwa anadai aweze kumpatia hela fulani, kitu ambacho pia msanii Bahati aliweza kusema tu ya kwamba hiyo upuzi, kulingana tu na jina ambayo aliweza kutumia, alisema kwamba hiyo upuzi tu hawezi kufanya kabisa, na ni issue ambayo pia aliweza kuitake very serious kwa sababu ni mtu ambaye pia alikuwa ameweza kumtafuta for a long period ama for a long time, lakini tu baada tu ya story kuweza kuchipuka pale katika social media ndio akaamua tu kuweza kutake a serious step na kuweza kufanya DNA, akisema tu ya kwamba huyo mama aliweza kuichukulia ni kana kwamba tu ni opportunity imeweza kuja kwa meza, na ndio maana tu akaanza kuweza kutoa demand mbalimbali akisema tu Bahati aweze kumpatia hela na pia kuweza kudai kwamba msanii Bahati ameweza kulipa madaktari katika hiyo DNA waliweza kuifanya that time, lakini tu ameweza kurespond katika message fulani ambayo pia imeweza tu kuwa expose pale katika social media, akisema tu ya kwamba anataka msanii Bahati aweze kumlipa kwa sababu ni interview ambazo pia waliweza kufanya zote aliweza kuzipost pale katika social media ama sana sana katika mtandao wa YouTube, akisema tu ya kwamba anafaa kuweza kumlipa kwa sababu aliweza kuingiza hela kupitia yeye, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameanza kuweza kukosa kumtake serious mtu ambaye pia aliweza kudai kwamba yeye ni biological mother wa msanii Bahati, akisema tu ya kwamba it's about time msanii Bahati aweze kumlipa kwa video ambazo pia aliweza kuzitumia pale wakiwa pamoja na Diana, kwa sababu that time msanii Bahati akiwa na approach mamake kumpeleka DNA, msanii Bahati pamoja na Diana ilikuwa inasemekana kwamba wameweza ku break up, ikisemekana tu ni kipindi ambao pia walikuwa wanajaribu kuweza kutengeneza, lakini kidogo tu haikuweza kuingiana jinsi ambavyo pia walikuwa wameweza kuplan. Huyo mama akidai sasa hivi tu ya kwamba msanii Bahati na Diana waliweza kumtumia tu kuweza kutengeneza content na akidemand sasa hivi tu waweze kumlipa, issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika social media wakisema tu ya kwamba from the word go walijua ya kwamba tu Bahati na huyo mwanadada na Diana ni vipindi tu walikuwa wanatengeneza baada ya story nzima ya yeye kuweza kwenda kufanya DNA, na pia sana sana tu kuweza kusema tu ya kwamba angeweza kumpeleka South Africa kuweza kufanya second DNA, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kusema tu ya kwamba huenda tu ni vipindi wanajaribu kuweza kutengeneza for a long term, ndiyo tu Bahati aendelee kuwa relevant, lakini ni issue ambayo pia msanii Bahati ameweza kuidownplay akisema tu ya kwamba ameweza kusimamisha hiyo issue nzima kabisa na hataki hiyo upuzi kabisa iweze kuendelea, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifollow pale katika social media. Sijui maoni yako ni yapi katika Udaku 254 na upatianga story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.